Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana kwa support yao. Tuko hapa leo, moja ya sababu ni wao support yao kuionyesha mpaka leo Mafia Boxing Promotion tuko hapa tulipofika leo hii.
Umeona vitu vya tofauti, tumeona maskrini makubwa manini. Watu wakajiuliza gharama zote ni gharama gani ambazo zilitumika kuhakikisha kwamba kila kitu ringi kali na big screen makubwa.
Brother, kuandaa matamasha ya ngumi kama haya nataka ujipange kisawasawa, kwa sababu pesa inatumika ni kubwa, ni kubwa sana, ni pesa nyingi na inakwenda pale, lakini lengo ni kuwapa burudani tu wa Tanzania Wasumbwi, lakini pia kujaribu kubrand kampuni yetu hii, kuiweka katika hali tofauti kidogo, sababu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo siku baada ya siku najaribu kubadilika zaidi. Kwa hiyo gharama ni kubwa ambazo zimetumika pale, ukiangalia setup yenyewe jinsi ilivyokuwa, ukiangalia wageni ambao walikuja pale na nini. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana, nikikwambia brother hutaweza kuamini, lakini jua kwamba gharama iliyotumika ni kubwa mno. Kwa hiyo siku baada ya siku tunaangalia wapi kuna mapungufu tuongeze zaidi. Kwa hiyo kadri tunapoandaa matamasha haya utakuta kuna utofauti unaonekana kwamba tamasha hili halitafanana na lile litakalokuja au lililopita haliwezi kuwa sana.
Knockout Phase 5 imeisha. Watu wanajiuliza mwendelezo unakuja ama mtaamua kubadilisha sasa namna nyingine ya jina kuelekea katika fight zinazofuata?
Tumesema kwamba knockout ya mama tutakwenda nayo mpaka mwisho wa uchaguzi. Tutakwenda nayo mpaka pale uchaguzi utakapokoma, na ndio mwisho wa slogan hii ya knockout ya mama itakapokwenda kukoma pia. Kwa hiyo tuko nayo hii lengo na madhumuni kumsupport Mheshimiwa Rais, kumsupport, tuko naye sambamba kwa sababu kila siku nazungumza mengi kayafanya mazuri, kwa kuna haja ya kumsupport Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuko nayo hii, then baada ya uchaguzi, na tunaamini kwamba bila shaka tutakuwa naye tena Mheshimiwa Rais kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kwa hiyo hii tuko nayo mpaka pale uchaguzi utakapokoma. Kwa hiyo knockout ya mama phase 6 sasa hivi inakuja, msimu wa sita huu unakwenda kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakuja kuwaambieni inafanyika ya sehemu gani, nani atapanda ulingoni, nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo watu wawe tayari tarehe 27 ya mwezi huu wa 9, mwendelezo wa knockout ya mama msimu wa sita unakwenda kufanyika kama kawaida. Sisi bana tuna malengo, nafikiri nimejaribu kuzungumza siku baada ya siku. Vijana hawa wanatakiwa wafikie malengo, na umeona mpaka sasa hivi maendeleo ambayo yamepatikana au manufaa ambayo yamepatikana kwa vijana. Tayari tuna mkanda wa WBC Africa, tuna mkanda WBO Global, tuna mkanda wa IBF, mikanda mingi sasa hivi inakuja Mafia Boxing Promotion. Ndio vitu ambavyo tulivyokuwa tukivifanyia kazi, tuna focus sana kwenye kuwainua vijana wawe na rekodi nzuri, tupate kuwauza huko nje na wao baadaye waje kufurahikia maisha yao. Kwa hiyo mwendelezo huu upo bwana na hautakoma hata baada ya knockout hizi kumalizika, mwendelezo utakuwa uko pale pale kila baada ya mwezi ama miezi miwili. Mafia Boxing Promotion tayari tunaingia kwenye game kama kawaida.
Nimefuatilia hapa kwa Super Bantamweight katika mabondia 10 barani Afrika, Salmini Kasim Mizinga akiwa nafasi ya pili, namba moja akiwa ni Filipu kutokea Namibia. Hii inakupeni taswira gani kwenye hizi nafasi bondiani kuwa kwenye top 10, alafu yeye akiwa nafasi ya pili?
Hii bana inatufanya tuweze kukaza buti zaidi, sababu sio kitu rahisi kijana ambaye ametoka naye chini kabisa mpaka leo yupo katika nafasi kama hiyo brother, sio jambo dogo kwamba inaonekana kwamba ni kiasi gani ule uwekezaji wetu unavyoleta matunda. Kwa hiyo inatufanya tukaze buti zaidi kuweza kuyafanya makubwa zaidi, ili na wengineo nao ambao hawajafika hapo waweze kufika ambapo mwenzao wamefika, lakini pia wafike zaidi hapo ambapo mwenzao yupo. Kwa hiyo ndio malengo yetu kuwasogeza vijana hawa wafike sehemu ambayo wataonekana na dunia. Kwa hiyo itatufanya tukaze buti zaidi kuweza kuyafanya makubwa zaidi ili kufikia malengo ambayo Mafia Boxing Promotion tumejiwekea wenyewe binafsi.
Lakini pia kwenye banta weight tumemwona yupo hapa Ibrahim Mafia nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Kalolo Amiri. Sasa watu wanajiuliza hii nafasi wanaigombania.
Ndio waone tunaposema mapinduzi ya ngumi tunamaanisha brother. Mafia Boxing Promotion tumekuja na mapinduzi ya ngumi, tunamaanisha hatukuja kufanya mchezo sisi katika hii game, hatukuja kupoteza muda katika hii game.
Tumeinvest pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Kwa hiyo ukiangalia hizi nafasi, vijana hawa siku baada ya siku wanasogea, wanasogea, na maana tayari dunia inakwenda kuwafahamu wa vijana. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anafahamu mwanzo, lakini sasa hivi tayari wameingia katika nafasi nzuri kabisa na dunia inaweza kuwafahamu hawa vijana, na ndiyo ambayo tulikuwa tukiyataka kwa vijana wetu. Kwa hiyo na sio hayo, tuwatarajie mengi zaidi makubwa yanakuja, mengi zaidi yanakuja kwa vijana wetu. Mtaona surprise nyingi sana kwa vijana. Kwa hiyo wawe tayari tu wapenzi na wadau wa masumbwi watupie jicho kwa karibu sana Mafia Boxing Promotion, waone yale ambayo tumeyapanga na kwenda kutimia.
Lakini kwenye right heavyweight hapa bwana yuko Frank Shagembe peke yake Mtanzania kwenye watu 10. Yupo Mlibya namba 1, kuna Egypt, kuna Mghana, kuna Nigeria, kuna Libya tena Frank Shagembe Tanzania, Asmel William South Africa, lakini pia kuna yani katika top 10 tuna Frank Shagembe peke yake.
Na hapa ndo narudi kule nilipowaasa na kuwashauri mabondia wa Kitanzania wasieke akili yao kupigana mapambano ambayo hayana faida kwao. Siku brother zinakwenda, umri unapotea, nguvu zinaondoka. Wewe ni bondia, kuna maisha baada ya ngumi. Umejiwekea record gani so far? Nani anakutambua katika record duniani, unafahamika? Kwa hiyo ukiangalia sisi vijana wetu hatukwenda nao kwenye kuandalia mapambano ambayo hayana faida yoyote, mapambano ya kiushabiki, then baada ya hapo huna unachopata brother, zaidi ya pesa ambayo imesaini ndogo tu kwa promoter, then baada ya hapo habari imeisha. Sisi hatupo huko, hatupo kabisa brother huko. Kila tamasha tunaloandaa brother, tunaliandaa tamasha ambalo tunajua vijana wetu wakiingia katika hii fight, basi kuna kitu baada ya fight watakipata. Umeona sasa record hizo, vijana wetu jinsi walivyosogea katika nafasi ambazo wengine ambao wameanza mwanzo hawajafikia katika hizo nafasi. Wako mabondia ambao nchi hiyo na majina makubwa, lakini hawajafika katika hizo nafasi. Lakini Mafia Boxing Promotion kwa malengo ambayo tumejiwekea, tazama vijana sasa hivi jinsi walivyokuwa katika hizo nafasi. Tungesema na sisi tuingie katika mapambano ambayo haina manufaa yoyote ya kishabiki tu mtaani, sidhani kama angekuwa hapo. Tumehama brother huko. Kwa hiyo nazidi pia kuwashauri mabondia wa Kitanzania, hameni, hamisheni haya mawazo ya kupigana mapambano ya kishabiki tu mitaani. Anakuja promoter anakusainisha pesa ambayo haijulikani na nini, unakwenda kupigana, baada ya hapo hakuna unachopata zaidi ya makelele tu mtaani brother. Kuna maisha baada ya ngumi.
Kuna maneno ambayo yanatambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na boxing yetu. Fight iliyowahi kuchezwa next